So kuna gharama ya kulipa katika maisha ambaye Mungu ametuitia katika wokovu. Kuna gharama. Ndiposa ukiona mtumishi yote, ninajifundisha sana kwa huyu mtumishi Gwajima. Kama ushamfuatilia Gwajima, kuna wakati alikaa miezi 6 katika wheelchair, lakini Mungu alikuwa anamwandaa, na sasa ikionekana amekuwa ni mtu mkubwa wa Mungu na wala si wa kawaida. Mambo yake ni ile supernatural, operation zake za supernatural. Katika kumfuatilia kwake sijaona mtu ambaye anaweza kumpiga vita akafaulu. Ndiposa unaambiwa waweza kumpiga mtu wa Mungu vita, kumbe unapigana na Mungu mwenyewe. So yule bwana hali yake iko juu sana, kwa sababu nilimuona kabisa akiwa kwenye wheelchair akilia wakati alipitia ile machungu. So ndio na nimefocus hivyo sasa, nikaona oh, kweli hiyo yule ndugu alipitia hali ile, vile tunavyomuona hivi sasa, aliyomuona wakati kwa wheelchair hapo haizi kuamini. Na ndiposa hata akiongea saa hii watu wanasema huyu mtu anaongea kwa mamlaka gani? Nani yuko nyuma yake? Sasa nikisikia hao watu wakiuliza wakati alikuwa kule bungeni, naona vile watu walikuwa wanauliza Yesu alikuwa akiongea, wanasema huyu anaongea na mamlaka gani huyu? Bwana asifiwe sana.
Amen.